Wakulima wa kahawa wanataka sheria za kulinda zao hilo kuboreshwa ili kusaidia katika ukuaji wa sekta hiyo humu nchini. Wakizungumza mjini Bungoma kwenye hafla ya kuhamasisha wakulima wa kahawa wa kaunti hiyo kuhusu wanachostahili kufanya ili kufaidi kilimo hicho, viongozi wa muungano wa wakulima wa kahawa nchini wakiongozwa na mkurugenzi mkuu Sarah Nyaga wametaka serikali kuu kuangazia upya sera zitakazowawezesha wakulima kuwa na ufahamu kuhusu kilimo cha kahawa kwa manufaa yao ya baadaye. Aidha, wakulima wa kahawa katika eneo la magharibi wametaka serikali kuzingatia wakulima wadogo wanaofanya kilimo chake kuhakikisha wanafaidi kilimo hicho licha ya ushindani mkubwa kutoka kwa wakulima wanaojihusisha na kilimo cha kahawa aina ya Robusta, wanayotaka serikali kuwapiga jeki kuimarisha kilimo chake kutokana na faida zake.
Sasa tutajiuliza na tutajijibu.
Tulisema kwamba tukamilishe mwaka. I know we have capacity.
We feel the government should go further, therefore, to make the farmer be fully in charge of his coffee milling and marketing by enhancing the capacity of the farmer, because our study findings brought out a lot of knowledge gaps on the area of milling and the marketing of coffee from the farmer perspective. The farmer is lacking a lot of knowledge on that area. And so as much as the government has put the farmer in charge of milling and marketing, the farmer is not able to steer the agenda because he's lacking in terms of knowledge.
Hizi kaunti zote zikihamasishwa Robusta iweze kupandwa, tutaweza kuwa na a very big leap in production, sababu Robusta ina produce mingi kuliko Arabica, na kwa hivyo tunaomba serikali through KCPA watusaidie ili tuweze kuhamasisha our production levels.
Hiyo madhumuni ya siku ya leo ni kuhakikisha tumekuja, tumejadiliana na wakulima, tumegawana hii ripoti na wao, na pia tunaachilia hii ripoti kwa upande wao waende wakaitumie ili waweze kukua na nguvu kwa hii biashara ya kilimo.